MBTV, dira ya maisha yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa MBTV, Muhammad Bahero Online TV, ikiwa kipindi chetu cha DAA'WA MTAA KWA MTAA leo tunakitekeleza na tunakifanya ndani ya boti ya Kilimanjaro, ikiwa hapa tunaelekea Zanzibar, ukipenda pia utaita Unguja, na nidhamu yetu ni ile ile, tunauliza swali moja, ukipata umepata na ukikosa umepata. Swali la leo linasema, je, ni sura zipi mbili katika Qur'an ambazo kwamba zimebeba majina ya swala tano ya faradhi? Katika majina ya swala tano ya faradhi kuna majina mawili imebeba sura mbili katika sura 114 ndani ya Qur'an. Je, hizo sura mbili ni zipi? Naomba tueni pamoja mwanzo hadi tamati. Mwendeshaji kipindi ni Muhammad Bahero Muhammad, nyuma ya kamera tuko naye Omar Idarus. Tueni pamoja tuwaulize abiria hapa ndani ya boti hili, na atakayetujibu jawabu sahihi kama tulivyosema atapata zawadi, na aliyokosa jawabu sahihi tutampatia elimu ya bure na pia zawadi ya kushirikiana na sisi. Tueni pamoja. Shukran. Asalamu alaykum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Vipi hali kaka?
Salama kabisa.
Mzima bwana?
Mzima wa afya.
Naona mpiga azama wa hapa.
Ni mfanya kazi wa boti ya Azam Marine.
Mashaallah. Bwana, tuko na kipindi.
Naam.
Kipindi chetu kinaitwa DAA'WA MTAA KWA MTAA. Tunakirusha kwa channel yangu YouTube Muhammad Bahero Online TV. Tunauliza swali hili moja, ukipata umepata zawadi, na ukikosa tunakupa elimu ya bure na tunakupatia zawadi.
Naam.
Yaani ukikutana na mimi tayari ushabahatikiwa, kwa hali yoyote ile lazima nikupe zawadi.
Naam.
Uko tayari?
Nipo tayari inshallah.
Mashaallah, naomba mueleze mtazamaji unaitwa nani na tuko wapi hapa?
Kwa jina naitwa Taibani Ali Taibani, na hapa tuko njiani, tumetoka Dar es Salaam tunaelekea Zanzibar.
Mashaallah, tuko ndani ya boti ya Kilimanjaro.
Kilimanjaro 8 Falcon of the Sea.
Mashaallah, yani ukiwa hapa ndani kana kwamba uko ndani ya ndege, kumbe uko ndani ya boti. Swali letu bwana kakangu linasema hivi. Je, sisi tumefaradhishwa kuswali swala ngapi? Tano, si ndio? Nitajie sura mbili katika Qur'an ambayo kwamba imebeba jina ya swala ya faradhi.
Swala faradhi
Kuna swala ya faradhi ngapi?
5,
Tano. Kuna sura mbili katika Qur'ani zimbeba majina ya swala ya faradhi. Zitaje ni sura gani na gani?
sura 2 imetaja majina ya swala faradhi.
Aha.
Hapo hapo nimekwama. Hapo
Swala za faradhi lakini usijua majina yake. Hebu nitajie.
Kuna magharibi, ishai, alfajiri, adhuhuri na alasiri.
Magharibi, Inshai, alfajiri, adhuhuri na alasiri.
Na
Nitajie sura mbili ziliobeba jina ya swala ya faradhi katika hizo majina matano uliyotaja.
swala faradhi.
Tayari ushataja majina matano ya swala ya faradhi, si ndio? Sasa nitajie sura mbili ambayo kama imebeba katika hayo majina matano imebeba jina moja hapo ama mawili.
Wal asr. Wal asr.
Kuna swala inaitwa wal asri.
Ha?
Kuna swala inaitwa wal asri.
Al-asiri, salat al-asiri, al-asiri.
Shehe, wajibu wewe ama wajibiwa ndugu yangu?
Najibu mimi.
Mche Allah kakangu. Isije kaa hapo wagomba.
Najibu, unauliza mimi, najibu mimi.
Haya, wala ni swala alasiri. Ya pili.
Na ya pili hapo kidogo, ya pili utanisaidia wewe ndugu mtangazaji. Kwa leo mie acha nijibu hii ya mwanzo tu.
Naomba tueleze ni sura zipi mbili katika Qur'an ambayo kwamba imebeba majina ya swala ya faradhi. Sura mbili katika Qur'an, majina yake ni majina ya swala ya faradhi. Naomba tutajie.
Surat al-Fatiha na surati Kursiu.
Kuna sura inaitwa Fatiha na Kursiyo.
Kursiu.
Una uhakika?
Kwa hilo ninayo kidogo, lakini sina sana.
Umeelewa swali?
Hebu rejea swali.
Ni sura zipi mbili katika Qur'an ambayo kwamba majina yake ni sawasawa na majina ya swala ya faradhi?
Kikweli ustazi, hilo limeshinda.
Mbona wakubali kushindwa haraka? Jaribu bana.
Labda kullallahu
Kul Allah, sura Kul Allah itwaje?
Ikhlas.
Sasa kuna swala ya faradhi inaitwa Ikhlas. Je, ni sura zipi mbili katika Qur'an ambapo kwamba majina yake ni sawasawa na majina ya swala ya faradhi?
Suratul Fajr, Suratul Asr.
Ndugu yangu umeambiwa
Chuoni nimepita kabisa yani.
Una uhakika? Sura gani?
Fajr wala asr.
Hebu tusomee kidogo mwanzo wa Suratul Fajr.
Fajr. Najua asr.
Soma mwanzo wa Suratul Asr
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus solihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr.
na Suratul Fajr
Ha? Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal fajr wa layalil ashr.
washafi wal watr.
Wal layli iza yasr.
Mashaallah, mashaallah, barakallahu fik. Swali letu linasema hivi: je, ni sura zipi mbili, sura mbili katika Qur'an ambapo kwamba majina yake ni majina ya swala ya faradhi? Sura mbili katika Qur'an ambapo kwamba majina yake ni majina ya swala ya faradhi. Swala za faradhi ni tano. Sasa hizo sura mbili zimebeba majina ya swala ya faradhi, ni zipi?
Suratul Asr
Aha.
na Suratul Fajr.
Una hakika?
Ndio.
Hebu tusomee Suratul Asri na Suratul Fajr wasomwaje?
Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr.
Na Fajri?
Bismillahir rahmanir rahim. Wal fajr wa layalil ashr washafi wal watr wal layli idha yasir.
Mashaallah, barakallahu fik wa at'amaka lahma dik wa zawwajaka imra'atan turdik.
Naam, amin.
Mashaallah. Sasa naomba nikukabidhi zawadi. Zawadi ya kwanza mimi naomba nikukabidhi hichi kitabu hapa. Hebu kiziwie. Kimeandikwaje?
Silaha 40 za mu'min.
Mtunzi nani?
Sheikh Nurdin Kishki.
Hicho kitabu bwana, ziko na dua hapo ndani. Ukiwa na changamoto yote katika maisha umeelekezwa ni dua ipi utasoma. Kama ni ugonjwa, kama ni stress, kama ni kazi, kama ni mke, kama ni watoto, kama ni nini. Lakini sisi hatuombi dua kwa kuwa tuna shida, tunaomba dua kwa kuwa ni ibada, si ndio?
Ndio.
Zawadi hiyo yatosha au nikuongezee?
Kama vipo vitabu zaidi unaweza kuniongezea.
Zawadi hiyo yatosha au nikuongezee zawadi nyingine?
Kama zipo unaweza kuniongezea zaidi.
Mashaallah. Zawadi ya pili ni hii hapa. Hiyo ni nini?
Miski.
Ni miski au mafuta mazuri?
Marashi ya mafuta ya miski mazuri na
Mashaallah. Yatosha nikuongezee?
kama unaweza kuniongezea.
Yaani ule mlango wa kanaa hakuna au? Naomba nikuongezee hiyo. Hebu soma hapa juu kumeandikwa nini?
Asante. Muhammad
Bahero.
Bahero Television.
Mashaallah. Hebu angalia ndani kuna nini, sije kawa bahasha kavu hii. Alafu uchunge usije ukapokonywa bahasha yako hiyo. Ukaporwa.
Asante.
Hela ngapi hiyo?
Niambie mzee. Naona upo mitaa yako. Tuko pamoja ndugu yangu.
Nyingi mpaka zihesabiki hizo.
Nafikiria ni 3,000.
Za Kenya, si ndio?
Tanzania.
Naomba nikupatie zawadi basi ya kupata hiyo 50.
Inshallah, inshallah.
Sawa. Shikilia hichi kitabu. Hebu soma kimeandikwa nini hapo juu.
Silaha 40 za mu'min, mtunzi Sheikh Nurdin Kishki.
Mtunzi nani? Kwa hiyo ukiwa na changamoto yoyote katika maisha yako, katika nyumba yako, katika mke wako, katika watoto wako, katika kazi zako, katika chochote, haina haja uende ufuoni mwa bahari uchi uanze kufanya yale mambo.
Naam. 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 Naam.
Wewe soma tu dua humu.
Silaha 40 za mu'min ni swala zuri, na kwa tunakumbushana mambo ya dini kama hivyo. Swali ni dogo, yani swali ni dogo, yani ala kujibu, lakini kwa sababu hatuzingatii, hatusomi, tumekimbia chuoni, maana hatujahitimu. Elimu haina mwisho, kwa tumekimbia vyuoni, kwa tunapata tunakumbushwa kwamba kile ambacho tumekisoma kule chuoni tunakidurusu. Kwa hiyo TV
Muhammad Bahero Online.
Muhammad Bahero Online, muzidishe jitihada, mnatukumbusha mambo ya dini, na kama haya alotuletea silaha za muumini Sheikh Nurdin Kishki, Allah muhifadhi inshallah.
Amin, amin. Naomba nikupe zawadi. Zawadi ya kwanza bana. Ama nimkaribishe huyu mwenyeji wangu akupe. Karibu bana.
Inshallah.
Mimi nakukabidhi wewe umpe. Huyu ni Mbaruku bana. Ukija Zanzibar usipokutana na Mbaruku basi utaona utamu wa Zanzibar.
Ndio.
Zawadi ya kwanza ni hii.
Shukran, shukran.
Hebu soma hapo imeandikwa nini?
Silaha 40 za muumini.
Hicho ni kitabu ambao kwamba changamoto yoyote katika maisha ambayo kwamba uko nayo, ukifungua hapo ndani utaelekezwa ni dua gani utasoma ili upate utatuzi wa changamoto ulizokuwa nazo.
Ndio.
Una changamoto katika maisha
Changamoto zipo.
ama hauna?
Na imani kubwa kwamba kila binadamu kapo changamoto zake katika hii dunia.
Kweli kweli. Zawadi hiyo yatosha au tukuongezee?
Alhamdulillah, hii inatosha.
Mimi naomba nikuongezee.
Inshallah khair, inshallah khair.
Sawa.
Nikatoka tupu hiyo. Balaa aibu mtaani nimetoa tupu.
Zawadi ya pili ni hii hapa. Nini hiyo?
Hii miski.
Mbona umesema miski, mafuta mazuri tu. Mashaallah. Aha, naomba nikupe zawadi ya tatu.
Sawa inshallah, sawa inshallah. Zawadi nyingi mashallah. Allah kaleta, Allah kaleta.
Mpatie zawadi ya tatu. Hebu soma hapo juu imeandikwa nini?
Shukran, shukran. Imeandikwa Muhammad Bahero Television.
Mashaallah. Hebu piga chabo ndani kuna nini? Usije kawa bahasha haina kitu hiyo.
Wanataka kuangalia wao.
Wasije kupokonya.
Siri yetu lakini.
Mashallah, mashallah.
Hela ngapi hiyo?
Usihadisie siri yetu hiyo. Siri ya kambi hiyo.
Kipato hakitangazwi.
Kipato kitangazwi isipokuwa kwa hichi kipindi.
Hakitangazwi.
Kwa zawadi tu.
Ama hofia utaibiwa.
Zanzibar hapa.
Kula dhi ni'matin mahsud. Ndio hicho nacho, kila neema inahusudiwa.
Ipo 3000.
Hela ngapi? Za Kenya, za Tanzania?
Tanzania, Tanzania.
Si za Kenya.
Hapana, hapana kabisa.
Watu neno gani la shukrani kwa Muhammad Bahero Online TV walioweka nidhamu hii katika kipindi hichi?
Ningependa kuwashukuru sana kwa sababu ya kwamba hii ambacho mnakifanya sio tu kwamba ni mnafanya, ila ni kwamba mnatoa elimu kwa jamii, kwamba mtu yoyote ambaye ataona pale katika TV atajua, yani atapata ufafanuzi wa hili swali kwa kuangalia video yenu.
Toa neno gani la shukrani kwa Muhammad Bahero Online TV kwa hichi kipindi chetu?
Nashukuru sana pia, napendelea niendelee kufikishwa kama hivi, maana hii ni elimu na pia tunatakiwa tupate elimu hii katika jamii yetu, sababu watu wengi sasa hivi dini wameweka nyuma, wanaweka mbele dunia, sababu wanaona dunia ni kila kitu. Sasa naona yani iendelee kuwepo hapa katika jamii yetu ya Zanzibar, hata nje ya Afrika.
Naomba wahimize watazamaji wasikose kusubscribe katika channel yetu.
Msikose kusubscribe. Pia msisahau kucomment kama hamjafikishiwa hii, mnatakiwa muandike pale sehemu ili mradi mufikishiwe. Pia kupata sio kama ni majaliwa, ni kupata ulivyojipangia, kwa sababu ikiwa unasoma Mungu atakujalia. Ikiwa elimu umeiweka elimu ya dunia ndo mbele kuliko elimu ya akhera, kidogo itakuwa mtihani hapo. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kucomment, like. Asante.
Mashallah, huyu ndiyo mdogo wetu ambao kwamba tumehitimisha na yeye kipindi chetu. Walillahi alhamdu wal minna. Kikubwa naomba mtekeleze kulingana na maelekezo aliyowapatia ili tupate kufaidishana kwa mengi na tupate kutilia nguvu katika channel yetu hii ipate kuwafikia wengi na wapate kufaidika. Pale ambapo kwamba unapendelea tufike, basi usikose kutueleza na miguu yetu itaweza kukufikia. Tutatoka polepole mwendo wa kobe, hatua za kinyonga, tufike pale ulipopendelea, Mungu akipenda. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.